Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu amewasha umeme katika kijiji cha Migudeni kata ya Kiromo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo umeme huo utasaidia kusukuma maji katika kisima kilichopo na wakazi wa hapo kunufaika na umeme. Aidha, Mgalu amekabidhi simenti mifuko 50 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Kiromo ambayo ni shule mpya.
Lakini kubwa pia niliwaomba TANESCO, meneja wa mkoa, wewe ni mjumbe wa management ya TANESCO, hebu ifike wakati tazameni kulipia kidogo kidogo kwa wananchi au mwakate kwenye bili.
Ilishawahi kufanyika mheshimiwa.
Kama iliwahi kufanyika, hebu turudishe huo utaratibu, kwa sababu hivi tulizobadilisha hizi mita na kuwa sasa mita za luku, hakuna mtu ambaye atataka utazame tu umeme. Siku analichaji luku yake unamkata, anapata unit kidogo, atatamani kesho kutwa yake unamkata.
Clarification.
Au mtu weke kiwango, kwa mfano mtu 320,000 akilipa labda anabandika kidogo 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 kidogo, akifika labda nusu yake anawekewa umeme, inayobaki analipa kwenye bili zake. Kwa nini mnakubali hata wale ambao walikuwa na madeni mengi, milioni 3, milioni 4, mnamwambia alipe lile deni, mnamuuzia umeme, mnamkata? Kwa mimi nadhani hebu tuangalie option mbalimbali ya kumrahisishia Mtanzania
Sawa.
kuunganisha umeme, hasa anapofikiwa na umeme.
Sawa.
Naye meneja wa TANESCO mkoa wa Pwani Martin Maduu anaeleza juu ya ulipaji wa umeme namna wanavyofanya.
Na kwamba anawekewa umeme akishamalizia awamu ya tatu. Kwa hiyo zile kulipa kwa installment ipo inaruhusiwa.
Mbunge wa jimbo la Bagamoyo Shukuru Kawambwa amemshukuru naibu waziri pamoja na waziri kwa kusimamia masuala ya umeme Tanzania nzima na hasa mkoa wa Pwani.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru na kupongeza wewe na Mheshimiwa Waziri wako wa Nishati kwa namna ambavyo mnajitahidi sana kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika sekta ambayo amewakabidhi. Siku na mchana mnahangaika na kazi hiyo na mnaifanya kwa kujituma kweli, haina Jumamosi, haina Jumapili, haina Jumatatu. Kwa kweli mnaifanya kwa mfano. Tunawaona.
Nikiripoti kutoka Bagamoyo mkoa wa Pwani, Monica Msomba,